Tano imo mule bado tunaendelea kuishangilia. Nyingi haziwezi kuisha leo zile.
Eh? Bana, jana mmepata uteuzi mwingine mkubwa kabisa, yaani mmepigiwa kura 99%, rais wenu anakuwa
Kazi imeonekana ndugu yangu, kazi imeonekana. Ndio tofauti wa viongozi wetu na viongozi wao. Kiongozi wetu yeyote akianza kwenda kugombania sehemu lazima apate. Kwa sababu gani? Kazi wanazozifanya ni kubwa. Tulipokuwa tukisema sisi mlikuwa mnasema mnasifia vya kwenu. Sasa hivi Afrika inatambua kazi zinazofanywa na viongozi wetu. Wale watu wote wa Ivory Coast, wa Kameruni, si wa Ghana, wa Morocco, wa Tunisia, mpaka Waarabu wenyewe wamempigia kula Engineer Hersi Said. Lakini kula moja tu ndio imeharibika, Dunduka.
Hiyo kura ni
Yaani kula ya kiongozi wa Madunduka ndio imeenda kuharibika, ni eti kula zimepatikana 99%. Yaani moja ndio imekosekana ya Dunduka. Yaani yeye haoni kazi inayofanywa na Engineer Hersi, hawezi kujifunza.
hivi, nadhani 50,000 ambayo inauzwa jezi ni sawa?
Si sawa, yani hela ni ndogo sana. Hela ni ndogo sana. Ilitakiwa jezi ifike thamani yake si chini ya mpaka bilioni 1, bilioni 2.
Jezi moja muuziwe bilioni 1, bilioni 2.
Yes, ina hadhi hiyo kwa sababu hebu angalia jezi za Madunduka kama zinaweza zikauzwa shilingi 30,000, 40,000 zile. Jezi za kikolo za kuchovya na kutoa. Yaani jezi unaichovya tu kwenye nani hapo unaitoa, shughuli imeisha. Mtu amekaa ameumiza kichwa, niandikeje, ikaeje, muonekano utoke mzuri, watu wapendeze. Watu wanaenda kununua hadi wanaweka na vifungo, sio mchezo. Jezi hii thamani yake karibuni bilioni 2, kuuzwa 50,000 ni kama tumetoa sadaka. Na ni moja kati ya sadaka ambazo Engineer anazifanya. Kwani wewe unafikiri ule ng'ombe tumetoa hapa kapelekwa Zanzibar, ng'ombe katolewa, mmepewa nyinyi waandishi wa habari mle ng'ombe, si sadaka tu. Lakini ule ng'ombe ukitaka kuuziwa si milioni 2, milioni 3 unatoa.
Kabisa.
Sasa ndo jezi hizi. Yaani kupewa kwa 50,000 ni kama tumepewa tu wa Tanzania tufurahi tupendeze. Na hii ni kwa Watanzania, sio wana Yanga peke yake.
Bwana,
Sababu unapozungumzia Engineer Hersi Said anapotoa, anatoa mpaka kwa Madunduka. Sasa ndo mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.
nataka kuzungumzia hilo bana, jana mmepata uteuzi mwingine mkubwa kabisa, yaani mmepigiwa kura 99%, rais wenu anakuwa
Kazi imeonekana ndugu yangu, kazi imeonekana. Ndio tofauti wa viongozi wetu na viongozi wao. Kiongozi wetu yeyote akianza kwenda kugombania sehemu lazima apate. Kwa sababu gani? Kazi wanazozifanya ni kubwa. Tulipokuwa tukisema sisi mlikuwa mnasema mnasifia vya kwenu. Sasa hivi Afrika inatambua kazi zinazofanywa na viongozi wetu. Wale watu wote wa Ivory Coast, wa Kameruni, si wa Ghana, wa Morocco, wa Tunisia, mpaka Waarabu wenyewe wamempigia kula Engineer Hersi Said. Lakini kula moja tu ndio imeharibika, Dunduka.
Hiyo kura ni
Yaani kula ya kiongozi wa Madunduka ndio imeenda kuharibika, ni eti kula zimepatikana 99%. Yaani moja ndio imekosekana ya Dunduka. Yaani yeye haoni kazi inayofanywa na Engineer Hersi, hawezi kujifunza.